Mimi nauguliwa shekhe, mgonjwa wangu mahututi, natafuta fedha siipati fedha shekhe, lakini hapo kuna fedha ya riba. Je, nimwache mgonjwa wangu afe kwa sababu ya riba? Ndio swali langu hilo shekhe. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mgonjwa atibiwe na riba uharamu wake unabaki pale pale.
Swali limejibu hiyo. Mgonjwa atibiwe na uharamu wa riba unabaki pale pale.
Unabaki pale pale.
Ina maana unaweza kuzipeleka ukasaidia nani, lakini thawabu upati kama ulivyosema.
Kama kabisa.
Riba hatari, imekaa vibaya sana riba jamani, mmeona ilivyo. Sasa tunatembea, tunaishi, tuko katika migongo ya dhambi. Tumeona busati la Mtoro na msikiti wa Mtoro, hapazungumzwi mada kama hizi, hawazungumzi mashekhe, ni hatari. Sasa ndio maana tumegawa hizi mada, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, anakisimamia kipindi hiki kwa kutuelimisha, kugawa hizi mada. Ifahamisheni jamii hivi, ifahamisheni jamii hivi. Tulikuwa tunakwenda tu labda mada nne tunaziweka kwa wakati mmoja. Swali
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi kwa jina naitwa Muhammad Abdul Qadir. Swali langu shekhe ni fupi, nadhani umeelezea kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Sijajua kitu kimoja kwamba hujaelezea riba ni nini, yaani hiyo riba ni kitu gani yani?
lako nitakusaidia kwa sababu liko linafanana hapa. Sheikh Abdul Qadir Mzinga, unajua majina ukipata Abdul Qadir unakuwa hatari sana. Sheikh, wacha tuulize ili swali linafanana ambalo limeletwa hapa. Hebu Sheikh, tupe kwa sababu gani Mwenyezi Mungu akaharamisha riba? Tupe dalili. Patamu hapo eh? Yaani kulitokea jambo gani? Ijapokuwa mimi nilivyokufuatilia ushazungumza baadhi. Nimekufuatilia sababu tuko pamoja. Nikiwa hapa nakuwa niko pamoja na watu wanaoendesha mada. Lakini labda irudie tu hata dakika 3-4. Sababu gani Mungu aliteremsha aya ya kuharamisha riba? Huyu bwana anauliza riba yenyewe ni nini? Zote twende nazo.
Riba nilisema nini maana yake? Nini maana ya riba? Kisheria nilitamka. Lakini kuna aina mbili za riba. Kuna riba ambayo tunaita riba nasia na kuna riba ambayo tunaita riba al-fadl. Riba nasia ni riba iliyozungumzwa ndani ya Qur'ani, na riba al-fadl ni riba ambayo ameizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ya salam.
Tofauti ya aina mbili hizi za riba, moja imeegemea kwenye wakati na nyingine kwenye ujazo. Unamwambia mtu nakupa 10,000, utarudishia baada ya miezi miwili 12,000. Hii riba ambayo imeegemea kwenye wakati,
Sikilizeni ilmu hiyo kidogo.
hii tunaita riba an-nasia, ndio ambayo ameizungumza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Alafu kuna riba ambayo imeegemea kwenye ujazo. Unanipa kilo moja ya mchele, ukasema huu kwa sababu ni mdundiko, huu mwingine ni supa, huu mdundiko nitakupa kilo 2, wewe unipe supa kilo 1. Hii ni riba, kwa sababu hizi ni bidhaa za aina moja. Sheria wairuhusu bidhaa za aina moja zibadilishwe katika ujazo tofauti
Sheria ya kifiqhi au ya kidunia?
ya kifiqhi.
Asante Sheikh.
Hii ndio tunaita riba al-fadl ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza. Kwa kuna riba za aina mbili, na riba an-nasia na riba al-fadl. Riba an-nasia imesimamia kwenye wakati, na hii riba nyingine ambayo inaitwa wengine riba al-buyu, yani riba ya mauzo inatokana na kuuza, hii tunaita riba al-fadl, na yenyewe nayo ni haramu. Zote mbili ni haramu. Sasa kwa nini riba, nini kilichotokea mpaka riba ikaharamishwa? Asbabu nuzul au sababu nuzul ya riba kukatazwa. Kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo ambao wakiwakopesha wenzao Nakopesha dirham kadhaa, utanirudishia baada ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja umepita, mtu anaomba muda anyongeza, anawekewa riba. Sasa ni jambo ambalo lilifanyika katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio sababu Mwenyezi Mungu kuja kuikataza. Kwa hiyo aya zimekuja kwa sababu ilikuwa inafanyika miamala hiyo ya kifedha, na hasa Wayahudi walikuwa na tabia hiyo ya kukopesha. Wanakopesha alafu wanapolipwa walikuwa wanalipwa ziada, na wakati mwingine mtu anapotaka aongezewe muda, muda anaongezewa, alafu na riba inakwenda juu, ndio ambayo tunaita compound. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwa nini riba ilikatazwa. Sababu ilikuwa watu wanafanya hiyo michezo ya kukopeshana, na hata hii ya Mtume alikataza vile vile. Mtu alikuwa na, sasa kwao ilikuwa ni tende, kulikuwa kuna tende zina aina tofauti. Kwa hiyo mwingine anakuwa na aina fulani ambayo ni bora zaidi, mwingine ni aina sio bora. Kwa hiyo mwenye aina isiyokuwa bora anatoa ujazo mkubwa zaidi kufidia, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo akakataza. Kwa hiyo hizo ndio maana ama hizo ndio aina mbili kuu za riba, na zote ni haramu.
Dokta, unamwaga ilmu, asante sana.
Shukrani.
Mungu akubariki sana.
Allahumma amin.
Kisimamie jambo.
Nashukuru.
Kwa jina
Naitwa Bwana Hassan Abdunur.
Abdul, naam bwana.
Naam. Nashukuru kwa swali kwa kipindi kama hiki, kwa kweli tunashukuru.
Asante bwana.
Swali langu ni kwamba sisi sote hapa nafsi zinajua tunatafutaje mali, tuna maendeleo tumeyapataje, lakini nahisi asilimia karibu 99 watu tuna majengo ya riba, tuna magari ya riba, tuna mashamba ya riba, watoto wetu wamesoma wako vyuo vikuu kwa riba.
Hatari sana.
Sasa hukumu yake ikoje? Ndo swali langu.
Mtihani kidogo eh?
Mtihani mkubwa sana.
Mtihani mkubwa sana.
Liliwahi kuulizwa swali la riba kuhusiana na majengo. Wanachuoni wakatoa fatwa, ikiwa mtu anaishi katika nchi ambayo riba ndiyo mabenki yote yanaendeshwa katika mtindo huo wa riba, na yeye hana nyumba ya kukaa, anahitaji makazi. Ikiwa ni nyumba ya kukaa, anaweza kwenda kuchukua mkopo wa riba, lakini akope ili apate nyumba afanye biashara, hii hapana. Nachotaka kusema hapa ni hiki: ikitokea mtu yupo katika mazingira ambayo hakuna benki inayotoa huduma za Kiislamu za kifedha, kwa maana ya benki zilizopo zote ni benki za riba, ikibidi achukue mkopo wa riba, au chukue katika jambo ambalo ni la lazima, si jambo ambalo sio la lazima, jambo la lazima. Kwa mfano, nimetoa wa nyumba, unahitaji kuwa na nyumba ya makazi, huna nyumba, hii inakuwa ni lazima, na unayo nafasi ya kuweza kupata huo mkopo wa riba, utachukua huo mkopo wa riba, lakini huku ukileta istighfar, kama nilivyosema kwamba dhambi ya riba sio ndogo, ni dhambi kubwa sana. Kuna vijana wanaosoma, elimu ni kitu cha lazima, huna uwezo wa kusomesha. Kozi kama za tiba saa nyingine inakwenda mpaka milioni 5, milioni 6, mtu hana uwezo huo. Kuna bodi ya mikopo ambayo mikopo anaotoa anatoa kwa riba, unalazimika uchukue mkopo ule ili yule kijana asome, lakini istighfar lazima ifanyike na kutambua kwamba hiyo ni dhambi. Huo utambuzi uwepo, istighfari ije, na huo mkopo unaweza ukachukua. Yatakayotokea baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua.
Waislamu na mnaotusikiliza, niongee kidogo, nitoe angalizo, turudini sana kwa Mwenyezi Mungu.
Hali yetu si nzuri, hali yetu si nzuri. Tukimbilieni kufanya sana toba kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mfumo wetu wa maisha tunaoishi. Tusijisahau. Unaamka kwenye riba, unalala kwenye riba, unakula kwenye riba, unasomesha kwenye riba, unaoa kwenye riba, unalea kwenye riba, unakufa sanda yako kwenye riba. Tufanyeni dua sana, tumtakeni Mwenyezi Mungu msamaha. Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam babangu.
Tunapata faida sana kwenye darasa hili la Busati la Mtoro.
Asante sana.
Alhamdulillah. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza kuhusu wale ambao ndio kazi yao kufanya shughuli hiyo, kama yuko kwenye benki kaajiriwa au jukumu lake amejishukulia ndio kuwapa watu hiyo fedha kidogo alafu apate ziada, hukumu ikoje juu ya mtu? Lakini la pili, tunatumia simu zetu hizi, unaona kuna siku unapata message unaambiwa kuna kiriba umeongezewa hapo shilingi 27, shilingi 10, shilingi 5. Wakati mwingine inaingia kwenye hela zako ulizokuwa nazo kidogo huko unatumia moja kwa moja. Hukumu yake inakuwaje hapa? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ni hivi, bado dhambi ya riba ni kubwa sana,
Sheikh, Dokta, tutatoka kweli hapa kwenye riba sie?
na
Tuombeani dua eh?
ndio hadithi, ndio maana nilianza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itafika wakati hata yule ambaye ataona kwamba hayumo kwenye riba, vumbi la riba litakugusa.
La haula wala.
Kwenye hili nianze la pili, liloanza la simu. Hili ni vizuri nilitolea ufafanuzi. Mashirika ya simu haya wana njia mbili za ununuzi. Mtu anaweza kununua vocha kwa mfano, ama ile airtime, muda wa maongezi, halafu akaweka kwenye simu yake labda 1000 akatumia. Lakini wakati mwingine asinunue, akakopa. Wakakopa airtime ya kiasi fulani, pengine itakuwa ni 1000, lakini dakika zimepungua. Watu wengi wanatatizika, wanadhani ni riba. Hii sio riba,
Maswali yamekuwa mengi sana juu ya jambo hilo Sheikh.
hii sio riba. Ni sawa sawa mtu anakuambia na kuuzia bidhaa yangu hii, ukinilipa cash nauza kwa 1000, lakini ukinilipa kidogo kidogo, labda kwa miezi miwili mitatu, itakuwa 1200. Kuna mauzo aina mbili, kuna ambayo tunaita cash sale na credit sale. Yaani unauza kwa mtu anakuuzia ama ananunua kwa kulipa pesa taslimu, na mwingine anakuuzia lakini utamlipa pesa kidogo kidogo, sio muda ule ule. Hii huwa sio riba. Kama ilivyokuwa kwenye mashirika ya simu, ule muda anaokuuzia, kwa sababu kuna kitu anakuuzia pale. Bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanakuwa hawafiki kuelewa kwamba kinachouzwa ni muda ambao huwezi ukaushika hivi au ukauona, wanakuuzia ule muda. Kwa hiyo wakikwambia kwamba ni 1000, lakini pengine dakika atakazokupa si sawa sawa kama ungekuwa umenunua vocha. Hiyo, huo ni muamala uko sahihi, hauna tatizo lolote. Itatokea tatizo tu endapo imefika labda mwezi mmoja umekopa, halafu katika kwa mfano 1000, alafu kwa sababu hujalipa bado lile rejesho wakaongeza labda, hiyo sasa itakuwa riba.
Na maongezeko.
Wanasema kwa sababu muda umepita tutakukata zaidi, hiyo itakuwa ni riba.
Lakini ikiwa katika ndani ya muda ule ule, katika kiwango ambacho kwa sababu umekopa muda, kwa hiyo badala ya pengine 500 tutakufanyia kwa 800, hii kisheria haina tatizo, inakubalika. Itakuwa riba tu endapo baada pale 800 ukapita muda akasema kwa sababu ulipitiliza sasa utalipa 1000, ile 200 itakuwa ni riba na itakuwa ni haramu.
Allahu akbar. Swali
Swali la kwanza nafikiri nimejibu la pili. La kwanza lisema
Lakini niliuliza na wale wanaofanya shughuli hiyo,
sawa sawa
lakini pia ile riba tunayoingiziwa kwenye simu, kama nakuambia umepata riba kutokana na kazi ambacho umekifanya kwa kuwekea riba kwenye simu yako.
sawa. Kuna ile wafanyakazi wanaofanya labda kwenye mabenki ya riba ama kwenye taasisi za fedha ambazo zinatoa riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imesimuliwa na Jabir ibn Abdullah, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa muukila wa katiba wa shahidain.
la ilaha illa Allah.
Mtume amemlaani mtu anayetoa riba, anayepokea riba, anayeshuhudia riba, anayeandika riba.
Subhanallah.
Ule mlolongo mzima wale wamelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndo msimamo wa kisheria. Sasa tunakuja katika dharura zetu sasa. Je, inakuwaje katika mazingira ambayo katika nchi kama zetu hizi hakuna ajira, mtu ndo kapata ajira ndio hiyo, ana watoto, ana familia inamtegemea, tunafanyaje? Tunapita tena katika milango ile ile kama nilivyozungumza huko mwanzoni. Lakini juhudi na jitihada mtu huyu lazima afanye kuhakikisha kwamba siku moja anaondokana na kazi ya namna hiyo, kwa sababu hawezi kuwa katika maisha yake yote anachuma haramu.
Allahu akbar. Dhambi ya riba shekhe nzito sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam mzee wangu, muda mrefu umeonyesha kidole maskini. Utuie radhi baba.
Inshallah.
Asante baba. Weka spika karibu baba.
Kwanza nashukuru. Asante, mimi nashukuru kwanza, alhamdulillah. Mimi naitwa Abdullahi. Nashukuru kupata nafasi kama hii. Mwenyezi Mungu atuafikishe tupate na elimu yenyewe na maksudi yenyewe.
Mshikie spika mzee, mtu mzima huyu.
Inshallah, swali langu neno benki. Benki yani kidogo neno benki kwa udhaifu, ili nijenge swali na kwa udhaifu wangu ni hifadhi tu, ina maana na hifadhi. Maksudi ya benki ni kuhifadhi. Ndio maana neno linatumika sehemu nyingi, benki ya damu, benki hiyo ni kuhifadhi. Lakini sasa mathalan kurudishiwa kile ulichoweka, umehifadhiwa, manake kurudishiwa kile kile ulichoweka itakuwa sahihi, ni uadilifu, mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad ndiyo aliyoyafanya na akapata sifa hizo kabla ya utume. Lakini ikifanyiwa biashara kama ulivyozungumza, umepita parefu, umepita sehemu nyingi, mimi alhamdulillah nimepata mengi kutoka kwako na nimenifaidika.
Mashaallah.
Sasa ikiwa watu wamefanya faida au mwezikuta, kwa nini ionekane kwamba kuna mashaka na mtu asijue kwamba ile ni pengine ulichopewa kidogo kulinganisha, kwa sababu kuna hadithi ya Ashabu Kahf kwamba ikiwa mtu tu alichokiacha mwajiri kwa mwajiriwa ikazalisha akapewa mali yake, haki yake yote, ikaonekana iko sahihi. Kwa hiyo nafikiri labda ungeniweka wazi kwamba ikiwa umeweka ukukusudia, umekusudia kuweka tu, huwezi kuweka nyumbani fedha, huwezi kuweka nyumbani, lakini ukakuta zaidi ya maradufu kwamba wamefanya biashara, utachunguza wamefanya biashara, fanya nini, au chukue tu uende ukafanya. Kuna haki, ni haki yako, salamu, ni haki yako, na wamefanya biashara vipi, na haja kuchunguza au nini, au kuchukua kwenda kuzifanyia kazi.
Ipo hivi,
Do you understand this?
nianzie kwamba ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweka watu walimwamini na walikuwa wanaweka amana zao kwake, na mpaka anafanya safari ya kwenda Madina ama anahamia Madina, anamwacha nyuma sahaba Ali bin Abi Talib, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anamwachia amana za watu arudishe.
Lakini tunasoma kwa sahaba Zubair ibn al-Awwam, ni mmoja katika maswahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewabashiria pepo, maswahaba wale 10.
Allahumma salli sallam.
Sahaba huyu watu walipokuwa wanampa fedha zao awawekee katika muundo wa wadia, Zubair bin al-Awwam alikataa. Aliwaambia, nikopesheni, kama uko tayari kunikopesha nikae na fedha zako nitakaa nazo, lakini ukinipa niziweke kama ni sehemu tu, ni kama wadia, chukua mwenyewe. Maana yake ni nini? Mtu anapokukopesha, maana yake ule umiliki unatoka kwako unakwenda kwake kwa muda fulani. Kwa hiyo alichokuwa anataka Zubair wa Awam, zile pesa akae nazo yeye, maana yake zinakuwa za kwake, amezikopa, anaweza akazifanyia jambo lolote. Na kwa sababu alikuwa ni mfanya biashara, alikuwa anazifanyia biashara. Sayansi ya pesa huwa haitaki pesa ikae, ni dhambi. Pesa lazima iwe kwenye mzunguko, kwa maana iongeze thamani. Na hata yeye alivyokufa mwanaye Abdullah bin Zubair alifuata mwendo huo wa babake, lakini na yeye akaenda mbali zaidi. Yeye alikuwa anakusanya katika muundo ule wa babake, na alikuwa na ndugu yake Musa bin Zubair ambaye alikuwa anaishi Iraq.
Mashaallah.
Anaandika kwa lugha ya kileo tungeweza kusema ni money order. Anaandika, anampa mtu, akimpa akaenda nayo Iraq. Musa akiona anajua kwamba huyu ameacha pesa na yeye atamlipa pesa pale Iraq. Sasa hatuna haja ya kuzungumza huko, tungeweza kuizungumza historia yani ya benki za Kiislamu. Ndio maana watafiti wapo sasa hivi wanasema kwamba hii dhana ya benki, shughuli za kibenki, waanzilishi wake ni Waislamu. Lakini hiyo ni mada ambayo inajitegemea, singependa niguse huko. Sasa nirudi hapa, ni kwamba kwenye benki za Kiislamu kuna mikataba, na ndiyo roho ya miamala yote ya Kiislamu ni mkataba. Mkataba ukoje? Je, unaweka fedha zako ili uwekewe tu? Unaweka fedha zako unakopesha, unaweka fedha zako na wewe mwekezaji. Mkataba lazima uwe wazi, na ndio maana katika hizi benki za Kiislamu kama mkataba hauko wazi, muamala mzima unakuwa ni haramu.
Jamani, mnasikia ilmu hiyo?
Je, unaweka katika utaratibu upi? Unaweka kama mwekezaji. Maana kuweka kama mwekezaji, baadaye kama pametokea upungufu ama hasara yoyote, na wewe utawajibika kubeba hasara ile. Umeweka kama unaweka kwa ajili ya usalama, tatizo lolote ambalo benki watakumbana nalo, ile pesa lazima warudishe. Sasa inategemea mkataba umekaa vipi. Kwa hiyo roho ya miamala ya Kiislamu ni mkataba, inategemea umeweka katika mkataba upi. Huwezi kudai ulipwe faida wakati umeweka katika mkataba wa wadia, kwa maana umeziweka ili zitunzwe fedha zako. Huwezi kusema nipeni faida, ni haramu. Labda tu yule ambaye ulioweka kwake alizifanyia shughuli fulani akapata kipato, yeye mwenyewe akaamua kupe, lakini wewe kudai haiwezekani, na haiwezi kuwa sehemu ya mkataba kwamba naweka pesa zangu. Ukisema kwamba naweka fedha zangu kama mwekezaji ili upate faida, utakuwa ni mkataba mwingine ambao tunaita mudharaba. Kwa hiyo kitu kikubwa ni aina fulani, ni aina ipi ya mkataba mlioingia. Na hapa ni muhimu sana wale ambao mnakuwa kwenye benki za Kiislamu kama wateja, roho Ya miamala ya fedha ya Kiislamu ni mkataba. Mkataba unaweza kukupa haki, mkataba unaweza kukutia motoni, unaweza kukutoa motoni. Ni mkataba umekaa vipi? Ni muhimu sana kuelewa mkataba kwamba huu ni mudharaba, huu ni murabaha, huu ni ijara, huu ni salamu, huu ni istisna.
Ya salam, rudia tena vipande hivyo kwa Kiswahili chake mkataba.
Kuna mkataba ambao unaitwa mudharaba. Natoa fedha, upande mwingine anatumia fedha zile kwa ajili ya kufanya shughuli fulani ya kibiashara, faida tutakuja kugawana, tunaita mudharaba.
Bilughati alarabia. Twende shekhe.
Inaweza kuwa musharaka, mimi nachangia na mwingine anachangia, tunachangia mtaji alafu tunaendesha shughuli fulani ili tugawane faida. Hii tunaita musharaka. Lakini katika mabenki sasa hivi wanatumia tunaita musharaka mutanaqiswa.
Ya salam, ya salam.
Musharaka mutanaqiswa, mathalan unaweza kuwa na kiwanja hapa, ukaiomba benki ikujengee, tukapata thamani ya kiwanja labda ni bilioni 1, eneo kama la hapa kwa mfano. Hiyo ni thamani ya kiwanja. Kujenga nyumba yenye story labda 10, pengine bilioni 2 au bilioni 3 kwa mfano. Kwa hiyo mnaweza kuingia kwenye ushirika wa benki itoe bilioni 3 na yeye bilioni 1 tayari unayo pale, kwa maana thamani ya kiwanja chako. Kwa maana wewe sasa utakuwa unanunua, itakapokuwa jengo limepata wapangaji, wapangaji wale wanapolipa kodi, sehemu ya kodi inatakiwa iende benki na sehemu ije kwako, kwa sababu wewe vile vile ni mshirika katika ile nyumba. Lakini upande wako vile vile kutakuwa na sehemu nyingine itakayotozwa, pengine kutokana na kodi za wale wale wapangaji. Kwa maana benki itakuwa inakata, kadri inavyokuwa inakata pesa za kwako wewe, itakuwa inapunguza hisa zake katika umiliki wa hilo jengo, na baada ya muda fulani jengo lile linakuwa linatoka benki linakuwa moja kwa moja kwa mteja. Hii tunaita musharaka mutanaqiswa.
Allahu akbar.
Inaweza ikawa ni ijara, lakini kibenki sasa hivi anatumia tunaita ijara muntaha bitamlik. Je, mfano kama leo jengo sasa, benki inaweza kuwa imejenga kabisa jengo kabisa liko pale, alafu wakakupangisha ukawa unalipa kodi. Kodi ile inalenga katika kuhakikisha kwamba benki itapata pesa ambayo wamejengea pale pamoja na faida. Kwa hiyo unakuwa kama ni mpangaji, na ndio maana inaitwa ijara. Alafu mwisho kabisa mkataba ule unaishia, umiliki unatoka benki unakuja kwa mteja wao. Tunaita ijara muntaha bitamlik. Kuna murabaha ambayo ni mabenki mengi wanatumia haya ya Kiislamu. Tukisema murabaha, maana yake ni kwamba mimi nahitaji furniture kwa mfano, au msikitini hapa naweza kuwa nahitaji mabusati, benki wanakwenda kutununulia, alafu tutawalipa kidogo kidogo. Huu tunaita murabaha. Kuna istisna. Istisna maana yake ni benki na mteja, na upande wa pili kuna kuwa na muundaji wa vitu. Kwa mfano kiwanda. Nisitoe mifano midogo midogo, tunatoa hata mifano mikubwa. Kwa mfano tunahitaji ndege, serikali inahitaji ndege, tunaweza kutumia istisna kwamba benki inalipa moja kwa moja kwa kampuni ya Boeing watengeneze ndege aina fulani, alafu huyu mteja atakuwa anailipa benki kidogo kidogo mpaka itakafikia kiwango kile cha pesa ambazo benki wamenunua ile Boeing pamoja na faida walioikusudia. Kwa hiyo atawekewa mazingira ya kulipa kidogo kidogo kwa muda fulani. Hii inaitwa istisna. Istisna maana yake ni kwamba ni lazima pawepo na utengenezaji wa kitu, maana istisna. Kwa hiyo inatumika kwenye madaraja au kwenye mabarabara, ujenzi wa viwanja vya ndege, ujenzi wa bandari na kadhalika, unaweza kutumia istisna. Bali kuna salam. Salam zaidi inajikita kwenye sekta ya kilimo, kwamba hivi leo watu wanapozungumzia kwamba wakulima wanahitaji soko, watu wanazungumzia kilimo soko. Karne ya 7 Mtume sallallahu alaihi wasallam alishalizungumza jambo hili la salam, kwamba kilimo kitakuwa na maana tu endapo kuna soko. Kama hakuna soko, kilimo hakina maana yote. Sasa tunatumia salam. Kwa hiyo benki la Kiislamu Kama zinajikita kwenye sekta ya kilimo, wana uwezo wa kuwakopesha wakulima labda pembejeo na vifaa mbalimbali vya kilimo, na wakakubaliana watakapokuwa navuna mazao yao, watakapokuja kuuza ndipo watakapolipa. Kuna utaratibu wake vile vile, na hii tunaita salamu. Kwa hiyo hii ndio miamala mikuu inayotumika na mabenki ya Kiislamu katika utoaji wa huduma za fedha katika jamii ya Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu.
Baadaye Dr. utaniachia.